Kadri siku zinavyozidi kusogea ndivyo teknolojia nayo inavyozidi kukua na kupanuka katika mawanda yake, na leo imezinduliwa mashine maalum ya kutoa maji safi na salama, hasa kwa kuzingatia watoto au wanafunzi wa shule za msingi jijini Dar es Salaam. Na hii ni mashine ambayo unaweka shilingi 100 tu na yenyewe inatoa maji lita 1. Yaani ni kama unavyoona sheli za nchi za wenzetu zilizoendelea kwa shilingi 100 tu, mtoto anakunywa maji safi na salama. Hebu tuungane kuitazama video hii. Mimi naitwa Mika Dabu.
Naitwa Linda Ludovic Ngoi. Mimi ni meneja wa mradi huu. Huu mradi ni kutoka kampuni ya Water Express. Mradi huu unahusiana na kuchakata maji, kupurify maji kuwa maji salama ya kunywa, ambayo hayo maji yanakuwa yanauzwa kwa bei ya shilingi 100 kwa lita moja. Lakini hii bei ya shilingi 100 ni kwa ajili ya mashuleni tu. Huko nje mtaani maji yatakuwa yanauzwa shilingi 200 kwa lita moja. Malengo kwanza ni kuleta usalama kwa watoto, kwa sababu watoto wengi sasa hivi wanapata magonjwa ya milipuko, watoto wanahara, wanashindwa kuconcentrate kwenye masomo yao vizuri. Kwa hiyo tumeona kwa njia moja au nyingine tuweze kuwagusa watoto, tumewagusa jamii, tuweze kuwagusa, tuwaletee huu mradi ambao utakaweza kuwasaidia kuweza kupata maji salama ya kunywa, na ndio maana tukaweza kufanya shilingi 100 kwa lita moja kwa ajili ya mashuleni, kwa sababu ni bei ambayo tunajua kabisa kwamba hata watoto wanaweza ku afford. Huu mradi kwa malengo yetu tuna mpango wa kuzungusha Dar es Salaam nzima. Kwa mashuleni tuna mpango wa kuzungusha huu mradi Dar es Salaam nzima ili kuweza kukidhi kwa watoto wote, kwa sababu tusingependa tuishie Al Hassan peke yake, kwa sababu lengo ni usalama wa watoto kiafya. Kwa hiyo kiafya ina maana kama ni Dar es Salaam nzima, na sisi tuko kwa ajili ya Dar es Salaam nzima. Kwa hiyo ndio maana tunataka kuzungusha huu mradi Dar es Salaam nzima. Shule ambazo tunazitazama ni shule za serikali, lakini ni primary na secondary. Hatuchagui iwe primary peke yake au iwe secondary peke yake, tunafanya primary na secondary.
Naitwa Mwalimu Fred Sudi, ndiye mwalimu mkuu shule ya msingi Ali Hassan Mwinyi. Kimsingi mradi huu umenipa faraja sana kwa sababu sasa tumekuwa na uhakika wa kupata maji safi na salama kwa wanafunzi wetu. Na mradi huu umekuja muda mwafaka kwa sababu kwa kipindi hichi nafikiri kuna wimbi kidogo la ugonjwa wa kipindupindu ambapo tulikuwa tunawahimiza sana watoto wahakikishe kwamba wanakunywa maji safi na salama. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa wanakuja na maji yao kutoka nyumbani, japo wengine walikuwa hawawezi, lakini kwa mradi huu ambapo maji watapata kwa shilingi 100, mradi kwa kweli utawaokoa sana, kwa sababu kinachotakiwa waje na chupa yao tu ili waweze kupata maji hayo. Kwa hiyo tuseme kwamba tunaufurahia sana na tunashukuru sana hii kampuni kwa kutuletea huu mradi katika shule yetu.